Maulid Masudi, mwenyekiti wa CCM wa wilaya Momba. Ndugu waandishi wa habari, leo tuko kwenye kazi maalum kama sehemu ya mkakati wa Chama cha Mapinduzi kuelekea ushindi ambao tunautarajia muda mfupi unaokuja. Baada ya ratiba ya kampeni ya uchaguzi wa awamu hii, Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Tunduma na jimbo la Momba ndani ya wilaya yangu ya Momba, tumekuwa na juhudi za makusudi kuhakikisha tunapokwenda kwenye sanduku la kupiga kura tuwe na vibe ya kutosha kuhakikisha sio tu kwamba tunapata kura za kutosha, lakini mtiririko wa mikutano yote inakuwa ni mikutano yenye tija. Wilaya Momba tumejifunza kupitia kwa wenzetu namna ambavyo wamefanya mikutano muda mfupi uliopita. Wanafanya mikutano ya mazoea, wamefika mahala wanaamini hawawezi wakafanya mkutano mpaka wasombe wajumbe kutoka mikoa mingine na wilaya zingine, kwa maana ya kuwahadaa wananchi na Watanzania ya kwamba Chadema inakubalika, ili hali wanasomba wajumbe kutoka maeneo mbalimbali nje na wajumbe ambao ni maalumu wanaopaswa kumpigia kura mbunge katika eneo husika. Kupitia hili kama Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa tumejipanga na ni sehemu ya mikakati yetu, tumeona na tuna juhudi za makusudi, na hiki ndicho tunachokifanya sasa, kwamba tunatembea kata kwa kata, lakini katika kuimarisha chama, lakini na kujenga muscles, misuli ya wanachama, lakini katika kuongeza hamasa tunapokwenda nje kwenda kuomba kura, kuwaambia wananchi sera ya Chama cha Mapinduzi juu ya kumchagua mheshimiwa diwani, mbunge, lakini na mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tunakuwa na kura sio tu za kutosha, lakini bali zinakuwa ni kura za mafuriko, na mpaka tunapotangazwa na kuibuka kidedea katika huu uchaguzi tulionao mwaka 2020. Sasa yote haya yanayofanywa wenzetu wapinzani tunafanya tu sisi kama kutimiza wajibu kimsingi, kwa sababu dunia inajua, Watanzania wanajua, lakini wilaya na wananchi wote wameona na wanajua kwamba badala kuwa ni chama cha ushindani sasa kimekuwa ni chama cha mauaji. Tumeshuhudia muda mfupi uliopita watu wanapondwa mpaka kichwa hadharani, wanapigwa mpaka hadharani, lakini wanakata mpaka roho mbele. Binadamu anamponda kichwa binadamu mwenzie, mithili anaponda mnyama ambaye hana hata haki katika huu ulimwengu. Sasa kwa sababu imekuwa ni vitendo ambavyo vilikuwa vikifanyika gizani, sasa wananchi wamekuwa sasa wanaanza kuvishuhudia vitendo hivi, kwa sababu laana imetamalaki kwenye mboni ya macho yao na maisha yao, kiasi kwamba sasa ile kufanya kwa kujificha wanaanza kufanya hadharani, mchana kweupe, watu wakiwa wanaona. Wanamomba tunalia, lakini Wanatunduma tunalia, familia ya Brian inalia, na wananchi walikuwa wakishuhudia hata kilio kilichokuwa kilia ni kwamba wameua Mwakajoka, ameua mtoto wetu, Chadema wameua mtoto wetu. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya wanafamilia kutokana na ushuhuda ambao wameuona na ambavyo walikuwa wakikemea, na mpaka kufika mahala hawana namna ya kuweza kuhimili hiki kishindo, isipokuwa wakaenda kuangukia madhabahu na kuona namna gani Mungu anaweza akatenda miujiza, lakini sio kwa kulipiza, kwa kufanya uvunjifu wa amani, lakini kumtegemea Mungu ili awalipie kwa niaba yao.
Tumeona wilaya mbalimbali zinazindua uzinduzi wa kampeni. Labda kwa wilaya ya Momba hali ikoje?
Kampeni kwa vyama vingi huwa vinachukulia kama ni sehemu ya kujitangaza. Chama cha Mapinduzi kimeshajitangaza vya kutosha. Kimejitangaza kupitia utekelezaji wa ilani ya chama chetu, miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yetu. Kila mahala unapokwenda, kijiji kwa kijiji, sasa hivi ukienda unakuta kuna kisima kinachimbwa au kimechimbwa. Ukienda kila kijiji unakuta kuna zahanati inajengwa au imejengwa. Lakini kwa miradi mikubwa mikubwa ikiwepo vituo vya afya karibia kila kata, sasa utekelezaji mingine iko kwenye ukamilika, mingine bado, lakini iko mbioni kukamilika. Lakini sehemu zingine tayari vituo vya afya vinafanya kazi. Sasa unataka CCM ujitangaze nini? Kwa maana hiyo tayari umeshajitangaza, ndugu mwandishi wa habari. Tumejitangaza vya kutosha. Kinachobaki kwa Chama cha Mapinduzi, hata hizi siku 60 ambazo zimewekwa na Tume ya Uchaguzi, tunaona kama ni utumiaji tu wa muda ambao si wa lazima. Kwetu sisi ilikuwa inatosha hata wiki moja. Twende tu tuwashe mitambo, tuwaambie wananchi kwamba hiki tulichokifanya kilikuwa ni cha kadhaa, lakini tuliwahi kwa sababu ya ufanisi huu, tulikuwa tuna sababu hii basi. Lakini Kwa sababu wanaona na ni vitu ambavyo viko kwenye maisha yao, itoshe tu kwamba watakipigia kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hayo ndio mambo ambayo yapo na sisi hatuoni sababu ya kuita. Na ndio maana kama sehemu ya mkakati kama nilivyosema mwanzo, tumeona tusipoteze muda bure huku, tuendelee kuimarishana, kwa sababu tunajua mnapotoka kwenye mchakato wa wagombea kwenye kura za maoni kunakuwa na makundi ya kila mgombea. Jambo kubwa ambalo tumeliona, upinzani ilianza kushinda wakiwa hawana watu wa kuwapigia kura kwa maana itikadi yao, lakini walikuwa wanashinda kutokana na mipasuko ndani ya chama chetu, vile ambavyo tulikuwa hatui makini katika kuunganisha watu, wakavunja yale makundi, ndio ilikuwa inakuwa ni sababu ya wapinzani wanakwenda kushinda. Sasa baada hili Momba, wilaya Momba, jimbo la Tunduma, jimbo la Momba, tuko makini kuliko kawaida iliyozoeleka, na ndio maana tunafanya haya mapema, na wanachama wametuhakikishia CCM inashinda na hatuna sababu ya kutokushinda. Tunachokitafuta ni heshima ambayo anastahili Dr. John Pombe Magufuli, kura zimuendee kwake. Tunachokitafuta tusimwangushe mbunge wa jimbo awe ni anatokana na Chama cha Mapinduzi ndugu Ernest Silinde, lakini na kwa kule Momba ndugu Condester Michael Sichalwe, wote wanakuwa ni watu ambao wanashinda kwa kishindo na wanakwenda kuapisha kwa maslahi ya wananchi. Lakini pia na madiwani wote mpaka sasa tunapozungumza, sehemu kubwa ya madiwani tayari ni wa Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa hesabu naweza nikautangazia ulimwengu. Tunachokisubiri sasa ni muda, wakishaapishwa tuna imani na ndicho kinachokwenda kutendeka. Halmashauri kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10 inakwenda kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, kutokana na tayari tuna madiwani waliopita bila kupingwa kwa hesabu ya kushinda na kupata uongozi wa kuiongoza halmashauri.
Ni kata ngapi?
Mpaka sasa tuna kata 9 ambazo tuna taarifa nazo, tumepita bila kupingwa kwa mji wa Tunduma. Kati ya kata 15, ambapo sasa tukisema tunakwenda kwenye uchaguzi, manake tunakwenda kwenye uchaguzi kati ya kata 6, 9 tayari tukiwa tumeshashinda.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.